Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Ijumaa ya Disemba 2, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea leo Ijumaa kwa michezo miwili, ambapo Singida Big Stars watakuwa wenyeji wa Namungo saa 10 jioni katika uwanja wa Liti mkoani Singida, huku wana Super Nkurunkumbi Kagera Sugar wakiwa wenyeji wa Wababe wa Yanga klabu ya Ihefu katika dimba la Kaitaba. Na kesho Jumamosi, wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wageni wa wagosi wa Kaya wana Mangush Coastal Union katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga majira saa 10 jioni, huku mabingwa watetezi timu ya Wananchi klabu ya Yanga wao watawakaribisha maafande wa Tanzania Prisons katika dimba la Mkapa Jumapili saa 1 kamili usiku. Kwingineko kunako masumbwi, bondia bingwa uzito wa juu wa WBC Tyson Fury atapanda ulingoni usiku wa kesho Jumamosi dhidi ya Derek Chisora katika pambano la uzito wa juu wa WBC katika uwanja wa Tottenham nchini England. Chisora amesema hajali wanachofikiria wakosoaji, huku akipania kumchapa Tyson Fury na kushinda taji hilo la WBC. Chisora amepoteza mara 12 katika mapambano 45 aliyocheza, yakiwemo matatu kati ya manne ya mwisho, na pia alishapigwa mara mbili hapo awali na huyo huyo Tyson Fury. Chisora mwenye umri wa miaka 38 alishawahi kupigania mkanda huu wa WBC miaka 10 iliyopita na akapoteza kwa tofauti ya alama dhidi ya Vital Klitschko. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Argentina wamewahi kutoa kombe la dunia mara ngapi? Na jibu ni Argentina wametoa kombe la dunia mara mbili, mwaka 1978 na 1986. Kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Evans Simon, Othman Hussein na Alison Chris. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Emmanuel Neuer ameshiriki mara ngapi michuano ya kombe la dunia? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Morocco imekuwa timu ya pili ya Afrika kufuzu hatua ya 16 bora michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar baada ya kuilaza Canada magoli 2-1 usiku wa jana na kumaliza vinara wa kundi F wakiwa na alama 7 mbele ya Croatia aliyefuzu baada ya kutoka sare tasa na Ubelgiji na kufikisha alama 5 kwenye nafasi ya pili. Hii ni mara ya kwanza kwa Morocco kufuzu hatua ya 16 bora ya kombe la dunia tangu mwaka 1986, takriban miaka 36 iliyopita. Sasa Morocco watakutana na Hispania katika hatua ya mtoano, mchezo utakaopigwa Jumanne Disemba 6. Na Ujerumani na Ubelgiji zimeondolewa hatua ya makundi katika michuano ya kombe la dunia, huku Japan wakiishangaza dunia baada ya kumchapa Hispania magoli 2-1 usiku wa jana na kufuzu hatua ya 16 bora wakiwa vinara wa kundi E wakikusanya jumla ya alama 6. Kocha wa Ubelgiji Robert Martinez amethibitisha kuachana na timu hiyo kama yalivyokuwa makubaliano yao kwamba angeondoka baada ya kutolewa kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Na golikipa wa Ujerumani Emmanuel Neuer ameweka rekodi ya kuwa golikipa aliyecheza michezo mingi zaidi katika michuano ya kombe la dunia kuliko golikipa yoyote, akifikisha michezo 19. Leo itapigwa michezo ya kuhitimisha hatua ya makundi, huku wawakilishi wengine wa Afrika, Ghana, wakiwa na mchezo wa kisasi dhidi ya Uruguay, huku Cameroon wakiwa na kibarua kigumu mbele ya Brazil. Upande wa touchline, tukiwa tunaendelea na kampeni ya World Cup Kitaa, sasa weekend hii Jumapili ni zamu ya wakazi wa Kimara pale Sports Bar Kimara Korogwe.
Bwana, michuano ya kombe la dunia imefika patamu, ni hatua ya mtoano 16 bora, best 16, siku ya Jumapili Disemba 4, Ufaransa mabingwa tetezi dhidi ya Poland saa 12 jioni, Senegal dhidi ya England saa 4 kamili usiku. Njoo wewe mpenda burudani na michezo, tukutane Kimara Sports Bar and Lounge, mwendelezo wa kampeni ya World Cup Kitaa. Yeyote anakaribishwa, njoo utazame burudani kwenye screen kubwa, eneo la kijanja, utapata burudani ya vinywaji na vyakula mbalimbali, huku ukiwa unafurahia mtanange huo wa Senegal na England usiku, lakini mapema France na Poland. Utakuwa kwenye nafasi ya kujishindia zawadi kibao ukija tu kutoka DStv Tanzania, lakini pia ukijisajili na 888 Bet Tanzania utakuwa kwenye nafasi ya kujishindia odds kibao za kibabe. Njoo uweze kuburudika ukiwa na kinywaji cha Coca-Cola mkononi. Hawa ni wadhamini wa kampeni ya World Cup Kitaa.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.